Karibu katika Jambo la Leo la Aprili 15 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amewasisitiza wanafunzi wanaohitimu masomo ya sheria nchini kuwa na utamaduni wa kujisomea, akieleza kwamba kwa sasa dunia inapitia mabadiliko makubwa ya matumizi ya teknolojia kwenye utendaji wa kazi. Amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akiongoza maadhimisho ya siku ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambayo yameongozwa na kauli mbiu isemayo uimarishwaji wa kliniki za sheria ya vyuo vikuu katika kukuza na kupanua wigo wa upatikanaji wa haki Tanzania.
Maarifa katika karne ya 21 huletewi, unatafuta na unatafuta kwa kusoma. Na kwa bahati nzuri tuna mifumo ya teknolojia ambayo inatuwezesha kusoma. Na Mwalimu Nyerere alisema enzi zile, wenzetu wanapotembea sisi tunatakiwa kukimbia. Sasa katika zama hizi za teknolojia tunatakiwa kukimbia na kuruka ili tuende sawa na wenzetu, kwa sababu kasi ya mabadiliko ni kubwa mno.
Mkuu wa kitengo cha matengenezo TANROADS mkoa wa Geita Fredrick Mande amesema licha serikali kutumia fedha nyingi kutengeneza taa za barabarani, lakini bado baadhi ya wananchi wamekuwa wakiharibu taa hizo, hasa madereva ambao mara nyingi wamekuwa wakigonga taa hizo na kuziharibu. Ametoa kauli hiyo baada ya wakala barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Geita kutekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha maeneo ya miji katika barabara za TANROADS yanawekewa taa za barabarani, ambapo katika kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia, TANROADS mkoa wa Geita imeweka taa za barabarani 300 zenye urefu wa kilomita 5 katika miji ya Geita na Katoro.
Anayeendesha kwa miendo ambayo sio mizuri, akipata ajali wanagonga hizi taa za barabarani. Hii taa ya barabarani moja inagharimu kuanzia milioni 4 mpaka milioni 6, inategemea na aina ya taa. Kwa hiyo ni pesa kubwa sana. Taa moja ikigongwa inabidi tena mwaka unaofuatia tena kuirejesha kwa shilingi hizo kama milioni 5. Hizi alama ndogo tu za barabarani hizi za kuonyesha tu kivuko cha watu zinagharimu kuanzia 500,000 na kuendelea. Kwa hiyo serikali inapata hasara sana tusipokuwa tunalinda hii miundombinu.
Na jambo la leo kimataifa, wanadiplomasia wakuu kutoka Ufaransa, Ujerumani na Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kuchangisha fedha zaidi kwa ajili ya Sudani. Juhudi hizo ni kupitia kongamano la wafadhili linalofanyika leo jijini Paris, Ufaransa, ambapo ni mwaka mmoja tangu mzozo wa Sudani kuzuka Aprili 15 baada ya mvutano wa muda mrefu kuzuka na kusababisha mapigano makali kati ya jeshi na kikosi cha wanamgambo cha Rapid Support Forces RSF. Shirika la habari la Reuters limesema Marekani inapanga kutangaza fedha zaidi ya dola milioni 100 za msaada katika kongamano hilo linalotarajiwa kuhudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Stéphane Séjourné, mwenzake wa Ujerumani Annalena Baerbock, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na kamishna wa umoja huo wa shughuli za usimamizi wa migogoro Janez Lenarčič. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani vimeharibu vibaya miundombinu, kuiweka nchi hiyo katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa na kusababisha raia wengi kupoteza makazi yao. Nukta ya Jambo la Leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, X, TikTok, WhatsApp channel pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.